Kachelewa namna hii, kuna kitu gani kimetokea? Huu ni msafara,
Hiyo ulizo yule mwanamke sio?
sio?
Naam.
Yule mwanamke baada ya kuwa Mtume alimtuma Saidina Ali na mtu kwenda kumuona, kutafuta maji, wakamuona yule mwanamke. Yule mwanamke amekaa kwenye farasi, kwenye ngamia, baina ya viriba viwili vya maji. Akasema, mimi jana nilikuwa na maji, lakini msafara ushakwenda, mimi sina maji. Kiriba ni poti ile cha kutilia maji, cha ngozi. Sasa wale wakamwambia twende. Twende wapi? Akamwambia twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia yule ambaye kwamba ni amepagawa kama mganga. Akamwambia huyo huyo ndo ufikiriaye atakwenda. Alipofika wale wakamwambia Mtume ni huyu. Mtume ashafahamu kwamba huyu hayuko kwenye dini yetu wala hayataki. Basi lakini akamwambia lete hicho viriba. Mtume akavivuvia, akaifungua, akana maji akayajaa, akatia maji akajaa yale maji. Yalijaa vipi yule mwanamke hajui. Alitia vidole maji yakamwagika maji. Kisha akaita watu wote, msafara wote, kila mmoja akatukua yale maji. Akamtukua na yule ambaye kwamba alikuwa na janaba, akatayamam, akampa naye maji aenda kuogea. Maji ya kuogea mtu ni kiriba kizima hicho. Kisha Mtume akamwambia, akawaambia wale jamaa wamkusanyie vyakula. Kumtenda zema siku zote, ukimtenda mtu zema hatakusahau. Na Mtume alikuwa karimu, kutoa kwake karihil mursala, kama upepo wa kusi ule. Akakusanyiwa tende nini, dakik, nyunga. Kisha Mtume akamwambia, sisi hatukutukua maji yako, maji yako yako vile vile, lakini walakin Allah huwa alladhi asqana, sisi tumemeshwa na Mungu. Si tu baada ya kuwa tumemeshwa na Mungu, na twakuonesha, twakupana kwa zema zako tufanyia. Basi alipokwenda jamaa zake wakamuuliza, mahabasaki, jambo gani, mbona uchelewa sana wewe? Qalat, akasema alajab, mambo ya ajabu. Laqiyani rajulani, nilipambana na watu wawili, ili Saidina Ali na mwenzake. Fadhahaba bi ila hadha rajul, wakanipeleka kwa yule mtu yuqalu lahu, ambao huitwa Aswabi, mwenye kupagawa.
Fafaala kadha wa kadha, yule bwana alifanya kadha wa kadha, akawaelezea ile kile kiriba alikuwa hakuna maji, akachukua nino kiriba akakipapasa, kisha akafanya aliyoyafanya. Fa wallahi, akaapa, innahu la asharu nas, ni ashar manake mubalagha, zaidi ya mganga wa watu. Mimbeni, akatuka kwa vidole vile, mimbeni hadha hadhihi wa hadhihi, waqalat biasbuhi alwusta wa sababa. Farafa'tuhuma ila samai, tani as-samaa wal ardh, anipandisha mpaka mbinguni, manake alivyoni kirimu. Au innahu la rasulullah, kisha akasema hakika huyu ni mtume wa kweli. Fakana almuslimuna baada dhalika, wakawa wale Waislamu baada dhalika yughiruna ala man hawlaha min almushrikina, wakimzunguka, wala yusibuna asarma, wala kupata kitu chochote cha makosa. Faqalat yawman liqaumihi, kisha akawaambia watu wake, ma ara anna haulai alqaum yadunakum amdan, sikuona kwamba hawa watu wawalingania nyinyi kwa kasidi. Fahal lakum fil islami, hakuna mtu yoyote atakayekwenda kujisilimu. Faatauha, wakamsikiliza wakamtii. Fadakhaluha fil islam, wakaingia kwenye Uislamu. Na hii ndio Mtume akawa ni rahmatun lil alamin, aonesha ile rehma yake, kutenda zema watu. Kitabu Sala. Sasa zote hizi ni kuonesha safari za Mtume namna gani huwa ni mafundisho. Katika hadithi hii tumeona Mtume amfundisha mtu kwamba ukilala upata na janaba ya kutolesheza utakula tayammum. Kisha tuoneshwa baraka ya Mtume, maji yakawatosha watu wote, na yule aliyotoa maji, maji yake yakawa vile vile, na watu wakanywa maji na wakanywesha wanyama wao, kuonesha baraka ya Mtume kwamba Mtume baraka zake nyumba yake haiwezekani. Ndio mwenye hamzia mwenye Busiri asema wa kullu ayin atarrusulul kiramu biha, kila miujiza iliyopewa mitume fa inma tasalat binurihi bihimi, imefungamana na Mtume Muhammad. Hakuna miujiza yote ambayo hukufanya walifanya wale, Mtume hakufanya, aliyafanya yote. Kitabu Swala, kaifa furidhati salawatu fil Israi, vipi namna ilivyofaridhiwa swala katika Israi. An Anas bin Malik radhiallahu anhu, mpokeo kwa Anas asema kana Abu Dharr, alikuwa Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu yuhadithu, akieleza anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Dharr asema, Anas asema, mmemsikia Abu Dharr akisema Mtume furija an saqfin, kulitoka mwanya, manake ilifunguka ile sakafu. Wa ana saqfu baiti, sakafu ya nyumba yake, mara waliona papo imetokea mwanya. Wa ana bimaka, na mimi niko Maka. Fanazara Jibril alayhi salam, Jibril akateremka pale. Katika miujiza nayo Mtume asema fafaraja sadri, kanifungua kifua changu. Hii ni miujiza. Israi ikianza, Mwenyezi Mungu alisema subhana. Maana subhana kwa kuwa ametakata na mawi, hakuna awezaye kufanya jambo kama hili isipokuwa ni mimi. Ukiona mahali popote kuna subhana kwenye Qurani, jua ni mambo ambayo kwamba mwenye binadamu hawezi kuyafanya. Subhana alladhi khalaqa samawati wal ardh, ni yeye Mwenyezi Mungu ndio aweza kuumba mbingu na ardhi. Subhana alladhi asra bi abdihi laylan, subhana, mimi ndo nilopeleka mja wangu laylan, usiku mmoja, tena sehemu tu ya usiku, si usiku mzima, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Basi siku hiyo Mwenyezi Mungu ambaye musistaajabu. Fanazala Jibril alayhi salam fafaraja sadri thumma ghasalahu bima'i zamzam, kisha akatakasa kifua changu kwa maji ya Zamzam. Alifanya operation mwenyewe. Thumma jaa bitastin, kisha akaja na sahani min dhahabin, ambayo ina dhahabu ya dhahabu, mumtaliin, imejaa hikma wa imanan. Fa afraghahu fi sadri, akaitia ile imani na hikma ndani yangu. Thumma atbaqahu, kisha akaifunga. Thumma akhadha biyadihi, kisha akatukua mkono wake. Faaraja bi ila samai dunya, akanipandisha mimi mpaka samau dunya. Falamma jitu ila samai dunya, niliposikilia pale samau dunya, mbingu wa kwanza, qala Jibril, alimwambia Jibril li khazini sama, kwa yule aloshika mbingu, akamwambia iftah, fungua. Qala, akamwambia man hadha, ni manani huyu? Sema qala Jibril, ni Jibrili. Akamwambia hal maaka ahadun, una mwana mwenzako wewe? Qala naam, akasema niko na mwenzangu, mai Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mimi niko na Mtume Muhammad. Faqala ursila ilaihi, ametumilizwa huyo? Qala naam, ametumilizwa ni mtume. Falamma fataha, alipofungua, Alauna asamaa dunya, amejaa kwenye ile samaa dunia. Faidha rajulun qaidan, akamwona mtu ameketi. Ala yaminihi, ubavuni mwake, aswidatun, watu wengi. Wa ala yasarihi aswidatan, na upande wa kushoto pia. Idha nadhara, anapoangalia kibala yaminihi, akizunguka kuangalia wale watu upande wa kulia, yuwateka yule mtu, dhahika. Wa idha nadhara kibala shimali, akiangalia upande wa kulia kushoto, baka, yualia. Fakala, Mtume akasema, yule bwana akasema, marhaban bin nabii Saleh, marhaban, amkongowea, bin nabii Saleh, kwa mtumi ambaye kwamba ni Saleh, wal ibni Saleh, na kijana Saleh. Qultu li Jibril, nikamwambia Jibril, man hadha, nani huyu? Qala hadha Adam alayhi salatu wassalam, huyu Nabii Allah Adam. Akiingia alimwona nketi, na upande wa kulia kuna watu wengi sana, upande wa kushoto kuna watu wengi. Akiangalia upande wa kulia yuafurahi, akiangalia upande wa kushoto yualia. Kisha akamkongowea, marhaban bin nabii Saleh, mjuaje mimi huyu? Bas Jibril akamwambia, hadha Adam alayhi salatu wassalam, wa hadhihi al-aswida, na hawa umma wote wa watu pande zote mbili, an yaminihi wa shimalihi, nasamun, ni roho za binadamu wote. Fa ahlul yamini minhum, wale watu wa upande wa kulia ni watu wa peponi. Wal aswidatu allati fi an shimalihi ahlun nar, wale walioko upande wa kushoto ni watu wa motoni. Na akiangalia upande wa kulia yeye hufurahi, na akiangalia upande wa kushoto hulia. Wa idha nadhara qibala shimali baka hatta araja bi ila samai thania, mpaka kisha akanipandisha wingu wa pili. Wingu wa kwanza ilikuwa ni Adam. Fakala li khaziniha, akamuuliza yule khazin wa yule wingu wa pili, iftah, fungua. Fakala lahu khazinuha, yule khazin akamwambia mithla ma qala alawwal, kama yule wa kwanza alipomwambia. Fafataha, akafungua. Qala Anas, amenena Anas, fadhakara annahu wajada fi samawati Adam, akakumbuka kwamba alimpata Adam katika mbingu wa kwanza, wa Idris, na Idris, wa Musa, wa Isa, wa Ibrahim alayhim, wa Ibrahim salawatullahu alayhim. Hawa ndio mitume wote aliwakuta baada ya Adam, Akamkuta Idris, akamkuta Musa, akamkuta Isa pamoja na Yahya, na mwisho akamkuta Ibrahim. Walam yuthbit manazilahum, haikuthubuti kile cheo chao. Ghaira annahu, isipokuwa dhakara annahu, alitaja wajada Adam fi samai dunia, isipokuwa kilichotajwa ni Adam alimpata katika samai dunia. Wa Ibrahim fi samai sadisa, na Ibrahim akampata katika wingu wa saba wa sita. Qala Anas, Anas asema falamma marra Jibril alayhi salatu wassalam bin nabii sallallahu alaihi wasallam bi Idrisa, alipopanda Jibrili na mtume kwa Idris alisema marhaban bin nabii Saleh, alimkongowea mtume ambaye kwamba ni Saleh, kisha akamwita wal akhi Saleh, na ndugu yangu mzuri. Qultu man hadha, akamuuliza huyu nani? Akamwambia hadha Idris, huyu ni Idris. Thumma marartu bi Musa, kisha akaenda kwa Nabii Allah Musa, na Musa naye akasema yale yale, marhaban bin nabii Saleh wal akhi Saleh, Nabii Saleh, mtume mzuri na ndugu mzuri. Qultu man hadha, qala hadha Musa. Thumma marartu bi Isa, na Isa naye akasema yale yale, marhaban bil akhi Saleh wan nabii Saleh. Qultu man hadha, nani huyu? Aba hadha Isa. Thumma marartu bi Ibrahim, kisha akaenda kwa Ibrahim. Faqala marhaban bin nabii Saleh wal ibni Saleh, wote walisema al akhu Saleh. Ibrahim ndo alisema ibnu Saleh, kijana changu. Qultu man hadha, qala hadha Ibrahim. Wa kana Ibnu Abbas, Ibnu Abbas alikuwa kwenye hadithi hii wa Abu Habba al-Ansari, na huyu Abu Habba yakulani, walikuwa wakisema fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mtumi thumma urija bi hatta dhahartu, nilipopanda kule mpaka nikasikia limustawi asma'u fihi swarif al-aqlam, nikawa nasikia kwato. Qala Anas bin Malik, tutaisoma yote kisha ndio tutatoa mafundisho yaliyoko kwenye hadithi hii. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fafaradha Allahu azza wa jalla ala ummati 50 salata, Mwenyezi Mungu akanifaradhia mimi swala 50. Farajatu bidhalika, nikarudi na hizo swala 50. Hatta marartu ala Musa, mpaka nikafika kwa Nabii Allah Musa. Faqala ma faradha Allahu, Mwenyezi Mungu amekufaradhia nini wewe? Ala ummatika, kwa watu wako. Qultu faradha 50 salatan, amenifaradhia swala 50.
Qala farji' ila rabbika, rudi kwa Mola wako. Fa inna ummataka la tutiqu dhalika, ummati zako hawataweza kuswali sala 50. Farajatu, nikarudi. Fa wallahi shatraha, nikapewa nusu zake. Farajatu ila Musa, nikarudi kwa Nabii Musa. Wallahi shatraha, nikampa ile nusu yake. Faqala irji rabbaka fa inna ummataka la tutiqu, hiyo 25 si mtezo, umma wako hataweza. Farajaatu, nikarudi. Niliporudi Mungu akanambia hiya khamsuna, hiyo hiya khamsun ni hizi tano, na hizi tano wa hiya khamsuna ni thawabu za swala 50. La yubaddilu alqawla ladayya, hakuna kubadilisha, hatubadilishi tena maneno, ni ile ile tano, usije tena. Farajatu ila Musa, akarudi kwa Musa. Faqala Musa, akamwambia irji ila rabbika, rudi tena. Qultu istahyaitu min rabbi, naona haya Mola wangu. Thumma intalaqa bi, kisha mimi nikaondoka. Hatta intaha bi ila sidratil muntaha, nikaenda mpaka sidratil muntaha. Wa ghashiyaha alwan, kanifinika mimi rangi mbalimbali. Ma adri ma hiya, sijui vitu gani. Thumma adkhaltu aljanna, thumma udkhiltu aljanna, nikatiwa peponi. Fa idha hiya habail, naona malulu na maalmasi yale. Wa idha turabuha almisk, mtanga wake ni miski. Shamaliza hadithi. Hadithi hii ni yataka maelezo. Maelezo haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Israi. Hiki ni kipande cha Miaraji. Kuna Israi na Miaraji. Israi ilikuwa ni safari ya usiku pamoja na Miaraji, na Mwenyezi Mungu alijalia ni safari ya miujiza. Lau kama angetaka angempiga kwenye ubao wake tu Jibrili pake na mpaka huko, lakini alikwenda kwa stages. Alisenda min almasjid ila almasjid. Kuna mafundisho hapo kwamba wewe utaftahi Masjid al-Haram na wewe utaftahi Masjid al-Aqsa. Wa fi'lan mwaka wa 9 Mtume akaiftahi Makka, akaishika Baitul Masjid. Ilikuwa pale Masjid al-Haram ilikuwa haijawa masjid. Masjid ni mahali uswaliwa, hakuswaliwi watu watufu tupu tupu. Kulikuwa na masanamu 360. Alipoingia Makka, alipoiftahi Makka, aliyavunda masanamu yote. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Ndo akaishika ile masjid. Kisha Baada ya miaka Saidna Umar, Mtume akafa, akafa Saidna Abubakar akafa, wakati wa Saidna Umar, Saidna Umar akaiftahi Qudsi, ikashikwa ndio kama Masjid al-Haram. Ndio ile iliposema subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ile ni ishara na bishara kwa Mtume. Mtume alikuwa hajajua itakuwa hivyo, hata ile Masjid al-Haram alikuwa hajajua. Yeye yuko pale Maka, ile safari ilianza pale pale msikitini. Riwaya nyingine ni nyumbani kwa Ummu Hani, ikapasuka ardhi, ikateremka Jibrili kama hivyo usemavyo, akampasua kifua. Na Mtume amepasuliwa kifua mara mbili mara tatu. Mara moja ni hapa, mara moja alipokuwa kwa Halima Saadia mdogo, na mara nyingine ni wakati alipokuwa kwa Gharu Hira. Hakuna mwana mtume yeyote aliyopata hayo. Kisha Mtume baada ya haya alimuona Jibrili ala surati hii, kwa sura kama Jibrili, na mbawa zake 600. Ubawa mwake mmoja ni waenea baina mashriq na maghrib. Alikuja kumuona hivi vile ilivyo, na akaona vitu vingi pale, na akaoneshwa vitu vingi, ili watu watamuuliza. Wale watu aliporudi wakataka kuyajua, wewe Muhammad unkwenda, hebu tu sif lana albaita, tusifie wewe Masjid al-Haram, Masjid Bait al-Maqdis. Yeye hakwenda kuangalia msikiti, yatakuwa kama kina Abdullah Shatri wachoraji ndio watajua. Wewe utakuwa hapa msikitini, Muhsini afungua mtana na usiku, ukamuuliza Muhsini kuna madirisha mangapi, atakwambia hajui. Hakuja yeye kuangalia madirisha. Sasa wala akamwambia sif lana albaita, tusifie. Pale pale Mungu akaileta mbele yake kwenye mato yake, baban baban, akaieleza mlango kwa mlango, ukiingia hapa kwa kadha. Wale wakanke na wao waijua, na wao waijua ile neno. Akasema ama sifa ziko sawa, lakini mwenye kusifu ni mrongo. Sasa baada ya pale ndio hii safari ya kwenda mbinguni, ndio hadithi hii tutaieleza alipopambana na Adam, maneno aliyomwambia Adam alipopambana na Idris, na maneno alipopambana na Isa, tutayafuata moja. Na hawa wote kwanza waliteremka, zile roho ziliteremka katika Masjid al-Aqsa.